Mjomba, kwa nini unang'ang'ania kuishi huku makaburini? Hii sehemu mjomba ni sehemu ya malalo ya watu. Watu ambao tayari wameshamaliza mahangaiko ya dunia, wameletwa huku kuja kupumzishwa. Lakini wewe mwanadamu mwenye akili timamu, una miguu, una nguvu, bado unatembea, mwanadamu uliye hai, unakuja kuishi huku makaburini. Mjomba wangu, wewe ulishawahi kuona wapi? Hebu mjomba, achana na hayo mambo. Watu tayari wanakutazama kwa picha nyingine tofauti. Kila mtu huko mtaani anazungumza Mgalu, Mgalu anafanya mambo ya ajabu. Kwa nini usirudi nyumbani mjomba wangu?
Mjomba, kwa nini unanisumbua? Nimeshakwambia mimi nimeshafanya maamuzi ya kuishi huku. Haya ndo maisha ambayo mimi nimeyachagua. Wewe kwa nini ukereke?
Mjomba wangu, kufanya maamuzi bila fikra ya kinifu, fikra zenye hekima, zenye busara na zenye utashi, huo ni upumbavu mjomba wangu. Unawezaje kufanya maamuzi ya ajabu kiasi hiki? Wewe ulishawahi kuona wapi? Ulishawahi kumuona nani? Mbona unataka kufanya mambo yawe magumu na watu wakuhisi vibaya? Yaani hivi tu wameshaanza kuhisi vibaya, lakini bado unaanza kuongeza nafasi nyingine mjomba wangu. Hebu tafakari vizuri mjomba wangu. Nimeshakwambia tayari huko mtaani watu wanakuhisi vibaya kwa hiki ambacho wewe unakitenda. Kila mtu anaanza kunong'ona, maneno yamekuwa mengi. Kwa nini usifanye maamuzi ya busara? Sikiliza mjomba wangu, mimi sijaja huku kuja kukupa risala, bali nimekuja kukuambia maneno ya kweli, maneno ya imani, maneno ambayo yatakujenga wewe. Kwa hiyo sasa mimi kama muungwana sasa hivi ninavyozungumza na wewe, nimekuja kukufuata, nataka twende nyumbani. Twende mjomba.
Mjomba, nikuulize swali. Mimi ni nani? Na wewe hapo ni nani? Na hao waliolala hapa ni wakina nani? Na hawa ni binadamu kama sisi. Kwa nini uwe na uoga? Mjomba, mimi nimechoka sana. Nahitaji kupumzika. Kwa hiyo nenda nyumbani, mimi niutandike usingizi kidogo.
Dada, usilie. Machozi siku zote hayasaidii kitu chochote. Unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kufanya maamuzi.
Najua mdogo wangu, sina maamuzi yoyote ya kuyachukua kwa sasa hivi. Nahisi kama hatarudi tena. Elewi mdogo wangu.
Dada, Mungu siku zote huwaga hamtupi mwanadamu, hasa kipindi cha matatizo. Pole sana dadangu, Mungu atakusaidia.
Udugu wangu, nimesikia hili swala la kaka yako kulala makaburini. Yaani sio kama nalichukuliaje jamani. Hivi unajua kwamba Jamii nzima yote inawaangalia nyie na imekuwa ni hatari.
Naelewa rafiki yangu, hata mimi hilo swala linaniumiza sana, lakini mjomba Mungwana analifanyia kazi. Unajua mjomba Mungwana na kaka Mgalu wanaelewanaga sana, kwa hiyo na imani kabisa kila kitu kitakaa sawa, hii hali itapita.
Sasa shoga yangu, umesema ile swala umemwachia mjomba Mungwana peke yake. Ukiangalia kweli ataliweza? Yaani ukizingatia yule mtu ameshaamua uamuzi kama huo. Hebu ingilia kati kama mwanamke, inawezekana akakusikiliza wewe zaidi.
Karibu. Kaka. Karibu ndani.
Yaani mimi hapa sina hata haja ya kuingia humu ndani. Yaani ile hamu tu ya kuingia humu ndani imeniisha. Yaani nisiwe muongo, nisiongope, nisijifanye shujaa. Hamu ya kuingia ndani kwako dada yangu mimi sina.
Kwa nini kaka?
Mimi dada, nataka nikuulize swali moja. Hivi huyu Mgalu ni damu yetu kweli ama tumepigwa? Maana tunaweza tukasema damu yetu, kumbe pale hospitalini manesi walikubadilishia ukapewa mtoto wa watu wengine. Kwa sababu mtoto ni mbishi, mtoto ni jeuri, hana busara, hana nidhamu, anaongea tu maneno kama vile anaongea na kijana mwenzie. Yaani kama cherehani. Nidhamu ya wapi? Mshenzi kabisa wa tabia yule.
Kaka, kwani imekuwaje? Kwani amekubali?
Yaani dada, mimi nikwambie tu ukweli. Mimi nimefika mpaka pale nikamwambia kabisa, Mgalu, haya sio maeneo mazuri ya kukaa, inabidi tuondoke nyumbani. Lakini yule kijana alivyokuwa mbishi, mtovu wa nidhamu, anang'ang'ania kubaki pale. Tena ananiambia kabisa, eti mjomba, kwani waliolala hapa wana utofauti gani na wewe? Na wana utofauti gani na mimi? Hawa na wewe na mimi si sawa tu. Nikamwambia kweli Mgalu, unang'ang'ania kulala katika malalo ya watu makaburini, unang'ang'ania kukaa kwa faida ipi? Mbona hili ni jambo la ajabu, tena jambo la kishenzi kabisa. Lakini Mgalu aling'ang'ania kubaki pale, tena akaniambia kabisa eti mjomba, ondoka, mimi nataka nipumzike. Haya maneno ya kuniambia mimi, yaani mimi kama muungwana, amenivua nguo, ameniweka tupu kabisa. Mimi natembea nimevaa nguo lakini naonekana kabisa niko tupu. Sijawahi kubishiwa. Ama huyu mtoto mimi na wasiwasi naye, ama huyu anataka kuanza mambo ya kishirikina. Amenichosha mimi. Mimi dada nasema kabisa ukweli. Huyu mtoto sio mtoto wa ukoo wetu. Ninachokuomba sasa hivi, rudi hospitalini, ile hospitali ya kijijini ya zamani, nenda kamtafute yule nesi alokuzalisha. Muulize kabisa, nesi, huyu mtoto sijapigwa? Mshenzi kabisa huyu. Dada yangu, mimi nakwambia kweli. Ukilikataa la mchana, la usiku litakuumbua.
Maisha oh, maisha oh mama, mwendo wa pole kuna kupata na kukosa mama. Ni mwendo wa pole maisha oh, maisha oh mama, mwendo wa pole kuna kupata na kukosa mama, mwendo wa pole kuna kupata na kukosa mama. Mwendo wa pole maisha oh, maisha oh mama, mwendo wa pole kuna kupata na kukosa mama, mwendo wa pole kuna kupata na kukosa mama. Ni mwendo wa pole maisha oh mama, mwendo wa pole kuna kupata na kukosa mama, mwendo wa pole.
Chakula hiki hapa kipo tayari.
Kakiweke pale.
Eh? Umesema nifanyaje?
Nukuu.
Umesema niweke chakula pale.
Unasubiri nini sasa?
Hela ya chakula.
Utaifuata baada ya mimi kumaliza kula.
Kaka yangu. Ah, mimi tena nirudi huku jamani? Naomba tu hela. Yaani mpaka nisubirie umalize kula ndo nifate. Kakaangu, ungenipa tu hiyo hela mimi nikaenda.
Maisha oh, maisha oh mama, mwendo wa pole kuna kupanda na kushuka mama. Maisha oh, maisha oh mama, mwendo wa pole kuna kupanda na kushuka mama.
Naomba.
Mwendo wa pole kuna kupata na kukosa mama. Mwendo wa pole maisha oh, maisha oh mama. Mwendo wa pole kuna kupanda na kushuka mama. Maisha oh, maisha oh mama. Mwendo wa pole kuna kupata na kukosa mama. Ah, maisha oh, maisha oh mama. Mwendo wa pole kuna kupanda na kushuka mama. Maisha oh, maisha oh mama. Mwendo wa pole kuna kupata na kukosa mama.
Bwana, mimi nafikiri kwa tabia ambayo mjomba wenu anaifanya anakudhalilisha, na sio wewe tu, anaidhalilisha familia yenu yote, kwa sababu yule ni mtu mzima. Kwa tabia yake ya kwenda kulala makaburini haileti picha nzuri kwenye familia yenu, haileti picha nzuri kabisa. Na sijui kwa nini anang'ang'ania kulala makaburini.
Babu Wale, mimi nakuelewa vizuri sana, na wewe sio wa kwanza kunipa hizi taarifa na kuniambia maneno hayo.
Ndio.
Hata mimi kama muungwana waga najiuliza sana, kwa nini mjomba wangu Mgalu anang'ang'ania kuishi makaburini? Na mimi pia nishajipa nafasi mpaka ya kwenda kule makaburini, nikaonana naye, nikazungumza naye kwa hekima zote na kumwambia kuwa mjomba, haya maeneo sio mazuri ya wewe kuishi, kwa sababu ni maeneo ya malalo ya watu. Lakini Mgalu amekuwa ni mtu ambaye anang'ang'ania sana kubaki kule. Yaani sielewi ni kwa nini kiukweli. Yaani mimi mpaka nachoka na nachanganyikiwa.
Ila mimi nafikiria mjomba wako kuna kitu ananufaika nacho ambacho kinamfanya aendelee kulala kule makaburini. Sio bure muungwana, kwa sababu kama hakuna kitu ambacho ananufaika nacho hawezi kung'ang'ania kulala makaburini. Mimi nafikiri mjomba wako mshirikina.
Hapana. Hapana, kwenye hilo swala mimi sikuungi mkono. Mjomba wangu hizo tabia hana hata kidogo. Yaani mjomba wangu ni mtu mwenye busara, heshima na nidhamu. Namfahamu toka udogo wake. Elewa vizuri. Kama angelikuwa na chembe chembe ya tabia hizo basi tungeziona. Lakini kwa hiko unachoniambia hapana, labda kuna swala lingine ambalo analo tofauti na hilo. Mimi nahisi tu labda kisaikolojia kuna kitu kimemtibua, yuko sawa.
Hapana muungwana, usiseme hivyo. Wewe ni binadamu wa kawaida, huna utaalamu wote, huwezi kujua huyu mshirikina, huyu sio mshirikina, huna utaalamu huo. Kuna kitu tu nikushauri, nendeni kwa mtaalamu. Babu Ali, Babu Ali.